Kama nilivyosema kwenye utangulizi, masomo ya leo yanaonyesha mwovu shetani anavyoweza kushawishi. Katika somo la kwanza tunasikia jinsi Adamu na Eva walivyoshawishiwa na mwovu. Mwenyezi Mungu alimuumba mwanadamu na kumweka katika bustani ya Edeni, Adamu na Eva. Na mwovu shetani katika sura ya nyoka anamwendea Eva. Alijua kabisa huyu kiumbe mwanamke ni dhaifu. Kwa nini hakwenda kwa Adamu? Labda angejua kwamba angeenda kwa Adamu angemwambia toka hapa. Akaenda kwa kiumbe dhaifu mwanamke huyu Eva, ndio anamshawishi wale tunda ambalo Mwenyezi alilikataza kwenye mti wa katikati, mti wa mema na mabaya. Na kweli huyu mwanamke alishawishika na kula ile tunda, na mwishowe kwa sababu alikuwa na lugha ya ushawishi akaweza kumshawishi pia Adamu. Na hii kawaida ipo hata katika maisha yetu. Akina mama wanayo lugha ya kuweza kushawishi. Hata watu wakubwa wameangushwa na akina mama, kwa sababu anayo lugha ya ushawishi, lugha nzuri, na mwanaume anakubali. Kwa hiyo Eva aliweza kumshawishi Adamu na wote wakala ile tunda, na ikawa kwamba amepoteza ule urafiki wao na muumba wao, wanaondolewa katika bustani ile ya Edeni na kupewa adhabu. Kwa ndugu zangu, unaona shetani alivyo mwovu, yeye yupo tayari, yupo kila wakati kuhakikisha kwamba anamwangusha binadamu, anamfanya mwanadamu atende kile ambacho Mwenyezi hapendi. Na hata katika Injili tumesikia Kristo yeye ameenda nyikani kusali na kufunga, anakuja huyu mwovu kumshawishi Kristo. Katika hali ya kwanza ni ile anajua kwamba Kristo amefunga na njaa, anamwambia kwamba geuza haya mawe yawe mkate. Lakini Kristo anatumia maandiko matakatifu kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, anamwambia kwamba kweli imeandikwa mtu haishi kwa mkate tu. Kwa hiyo ndugu zangu, mwovu anaweza akamshawishi binadamu katika mambo yanayohusu tumbo na akamwacha Mungu. Wengi wanahangaikia mambo mengi tunayohangaikia katika ulimwengu huu kwa sababu tu, asilimia kubwa kwa sababu ya matumbo yetu. Hata siku kama hii ya leo ambapo tupo hapa kwa ajili ya kusali, wako wenzetu ambao wameenda kwenye shughuli zao, kwenye mahangaiko yao kwa ajili tu ya tumbo, kwa ajili ya tumbo. Kuna mwingine labda ameenda sehemu ambapo kuna majani majani na kadhalika kwa ajili ya kutafuta majani, ng'ombe wake wa maziwa ili apate maziwa anywe. Kuna mwingine sasa hivi ameenda kwenye biashara zake ili apate fedha kwa ajili ya tumbo lake. Kwa hiyo unaona jinsi gani shetani anavyoweza kumshawishi mtu kwa kutumia mambo ya chakula au kinywaji na akamwacha Mungu. Wako wengine pia ambao shetani anawashawishi katika swala la unywaji. Wanatumia fedha zao nyingi katika unywaji. Anakunywa sana na hana mpango wa kutunza familia yake.
Fedha yake yote anaimalizia katika unywaji, wakati watoto wanahangaika. Basi muovu shetani ameweza kumshawishi na kumshinda huyu mtu ambaye kwa kweli muda wake wote anahangaikia kinywaji. Sasa Kristo alimwambia yule mwovu kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe makini, tusije tukatekwa na mwovu katika masuala ya tumbo, masuala ya chakula, masuala ya kinywaji, tukamwacha Mungu. Na pia huyu mwovu tunaambiwa kwamba alimpeleka Kristo mpaka kwenye hekalu, kwenye mnara huko. Anamwambia kwamba ajirushe chini kwa sababu imeandikwa kwamba Mwenyezi atatuma nini malaika wake watamnyakua wala hatagonga kwenye jiwe. Naye Kristo akatumia maandiko matakatifu pia kutoka katika hii Kumbukumbu la Torati, anasema kwamba tusimjaribu Bwana Mungu wetu. Tusimjaribu Bwana Mungu wetu. Na tukiangalia katika ulimwengu wa sasa hivi, shetani kwa kweli ameushinda sana. Ameweza kushinda katika hilo. Kujaribu kumfanya Mungu afanye akufanyie miujiza. Kumfanya Mungu akufanyie muujiza. Yaani watu wanadanganyika. Mtu unachukua simu yako, Naambiwa chukua simu yako, haya nyanyua juu huko. Nyanyua juu, haya pesa ingia, pesa ingia, pesa ingia. Na unakuta umati wa watu kama wote hapa na simu zao zimefunguliwa, haya walioko kwenye M-Pesa, walioko kwenye Tigo, walioko kwenye nini nini na nini, basi pesa nyanyua, sijui shuka, nyu pandisha nini, pesa ingia, pesa ingia, pesa ingia. Sasa ndugu zangu, yani kumjaribu Mungu, huko ni kumjaribu Mungu. Pesa yani kwa kazi gani uliofanya pesa ingie kwenye simu yako? Kazi gani? Yaani pesa ingie tu hivyo. Huku ni kumjaribu Mungu. Ni kumjaribu Mungu kabisa, ni kumjaribu Mungu. Mwenyezi Mungu afanyi akubali na ujinga wa namna hiyo, kwamba pesa ingie kwenye simu yako bila kuifanyia kazi. Fanya kazi. Fanya kazi. Kwa hiyo wako watu wengi ambao wametekwa. Wako ambao wametekwa na muovu, wakitaka kwamba Mwenyezi awafanyie nini, awafanyie miujiza. Huyu nyoka, huyu muovu shetani alimtaka Kristo ajirushe chini ili eti imeandikwa malaika watakunyakua, hutajigonga chini. Yesu anamwambia kabisa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Usimjaribu Bwana Mungu wako. Kwa hiyo wengi sasa hivi wameshachukuliwa na muovu, wanataka Mwenyezi afanyie miujiza katika maisha yao. Afanyie miujiza. Wako wengi wanataka Mungu awafanyie muujiza mara moja. Unaambiwa labda ufunge macho au usijue ufanye nini, funga macho, au kama sio kufunga macho labda fungua pochi yako, fungua pochi yako, hayo nani juu, haya si nini na nini na nini, pesa itaingia. Basi hivi pesa itaingia kwa kufungua pochi yako. Au ufumbe macho yako usifanye nini, tayari utakuta mgorofa huko hapo nyumbani kwako. Au endesha, funga macho, endesha gari. Haya utakuta gari liko hapo. Jamani, unaona jinsi gani ambapo binadamu anaweza kufanya nini? Binadamu anaweza akachukuliwa na muovu, anamjaribu Mungu. Yaani huku ni kumjaribu Mungu afanye muujiza, akuletee gorofa hapo, akuletee gari hapo, ajaze pochi yako fedha. Yaani majaribu haya, majaribu kabisa. Kristo yeye mwenyewe alisema kabisa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kwa hiyo ndugu zangu, tusiwe wepesi kumjaribu Mungu katika hili. Kumjaribu Mungu katika hili. Tujitahidi.
Kukwepa kishawishi hicho cha kumjaribu Mungu. Naweza katokea pia au mtu ambaye kwa sababu anazozijua yeye mwenyewe alishapata matatizo kwa upande wa kina mama, labda alishapata matatizo labda ya tumbo na kadhalika, na labda alishafanyia hata operation kitu namna hiyo na kadhalika, na hawezi tena kuzaa kwa sababu labda hana tumbo la uzazi. Basi anaweza katokea hata namna hiyo, wanataka muujiza. Wanataka muujiza kupanda mtoto wakati anajua kwamba haiwezekani katika hali ya kawaida. Kwa hiyo atamwomba Mungu ampatie mtoto katika hali hiyo, na yani ni majaribu. Wewe unajua kabisa kwamba haipo, haiwezekani katika hili. Sawa, Mwenyezi hakuna kinachoshindikana kwa Mwenyezi. Lakini Mwenyezi hafanyi kazi katika mtindo wa namna hiyo. Hafanyi kazi katika mtindo wa namna hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, tuangalie sana, tusije tukajikuta kwamba tunamezwa na huyu mwovu katika mtindo huo wa kutaka kumjaribu Mungu. Kristo alikataa kabisa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Na cha tatu tunaambia kwamba alimpeleka kwenye kilima, anamwambia kwamba ona mali zote hizi za kwangu, nitakupa yote hii kama utanisujudia. Na Kristo pia anachukua maandiko matakatifu, anasema kwamba imeandikwa, usimsujudu mtu mwingine, msujudu Bwana Mungu wako. Na hapo huyu mwovu katika majaribu yote matatu ameshindwa, akamwacha Kristo. Na tunasikia kwamba malaika wakaja kumtumia hayo mali za kidunia kumfanya mtu awe mbali na Mungu, mtu asujudie mali zake, ipo hiyo. Au mtu asujudie cheo chake. Watu wanatafuta kuwa na vyeo ili kusudi apate kutamba mbele za watu. Watu wanatafuta kuwa na mali ili kusudi wapate kuwatambia watu wengine. Basi mwovu ameshawakamata namna hii. Mwovu. Mtu anasujudu mali zake. Anasujudu mali zake. Anasujudu cheo chake. Fahari alionayo. Basi anaona basi ndio Mungu wake huyo. Kristo alimwambia yule mwovu, usimsujudu mwingine, ni Bwana Mungu wako tu. Kwa hiyo ndugu zangu, tuangalie katika hilo. Tunaweza kujikuta kwamba haya mambo ya kiulimwengu yanatuvuta tukamwacha Mungu. Mambo ya kiulimwengu yatatuvuta tukamwacha Mungu. Huko ni kusujudia hizi mali za kiulimwengu na kumwacha Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe makini. Tupo katika kipindi cha Kwaresma, ndugu zangu wapendwa. Kipindi cha Kwaresma ambacho tunaambiwa kwamba tufanye toba. Tufanye toba. Tumrudie Mungu.